Nipongeze timu ya wataalamu ambao wameweza kuandaa mpango huu wa kujiandaa na maafa kama yanatokea na namna bora ya kukabiliana nayo. Ombi langu kwa ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inasimamia kitengo cha maafa, nadhani ni vizuri zaidi kuziimarisha kamati zilizoko katika ngazi za wilaya, kwa sababu maafa yanapotokea, yani ile namna ya kukabiliana nayo kwa mara moja na kuweza kudhibiti inakuwa kidogo ni ngumu, hasa ukizingatia rasilimali fedha, lakini hata vile vifaa ambavyo wakati mwingine vinaweza vikasaidia katika masuala mazima ya uokoaji na nini, inakuwa ni shida. Ikitokea watu wamepata maafa, majumba yameanguka na nini, sehemu kubwa ya kukimbilia ni maeneo ya shule, na tunapowapeleka katika maeneo ya shule, manake pia tunaharibu ratiba za shule. Sasa walau tungekuwa hata na vifaa kama mahema na mambo kama hayo, ili inapotokea basi tunakuwa na eneo maalum tunaweza kuwaweka, lakini wanahitaji pia chakula na mambo mengine. Niombe sana ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kuliona hili katika ngazi za mikoa na wilaya, ili walau kumpunguzia mzigo DC pamoja na kamati yake namna bora ya kuweza kukabiliana na mambo haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Ilemela imekuwa ikishuhudia matukio ya majanga kama mafuriko, tumekuwa na changamoto za ajali ya moto, tumekuwa wakati mwingine tunapitia changamoto za upepo mkali, magonjwa ya milipuko, na sasa hivi hapa tupo katika milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya yetu takriban miezi mitatu sasa hivi toka mwezi wa kwanza tumekuwa tunapitia hiyo changamoto, tunapambana kukabiliana na hizo changamoto. Lakini pia tumekuwa na ajali za majini kutokana na uwepo wa ziwa letu Victoria, na kwa sehemu kubwa, asilimia kubwa wilaya yetu ipo imezungukwa na ziwa hili ambalo watu wetu wengi wamekuwa wanafanya shughuli zao za kiuchumi, uvuvi na mambo mengine. Lakini pia tumekuwa wakati mwingine tunakabiliana na ajali za barabarani ambazo zote hizi nilizozitaja zimekuwa zinasababisha maafa na wakati mwingine kuathiri mifumo ya kawaida katika maisha ya watu ambao tumekuwa tunawaongoza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ukweli kuwa wilaya ya Ilemela imekuwa ikikabiliwa na majanga mbalimbali, ninaamini kuwa nyaraka hizi ni muhimu ili jamii yetu iweze kukabiliana kikamilifu na majanga ambayo yameainishwa katika nyaraka hizi. Hivyo kusisitiza kuwa ni wajibu wetu sisi katika ngazi ya wilaya kuhakikisha kuwa mpango huu pamoja na mkakati wake vinakwenda kutekelezwa katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya wilaya, kata na mtaa, kama ambavyo pia Mheshimiwa mbunge amedokezea. Na kwa sababu sisi ndio wasimamizi kwa ngazi ya wilaya, basi tuwahakikishie mara baada ya makabidhiano haya tutaendelea kushusha elimu na kuzisimamia hizi kamati za ngazi ya kata na mitaa ili ziweze nazo pia kutambua wajibu wao wakati tunapokwenda kutekeleza mkakati huu.
Wataalamu kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu wameshirikiana nanyi ambao ni watendaji wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela katika kuandaa taarifa ya tathmini ya maafa, pia mpango wa kujiandaa na kukabiliana na maafa pamoja na mkakati wa kupunguza vihatarishi vya maafa kwa halmashauri yetu. Aidha, nimeelezwa kuwa matokeo ya tathmini ya maafa iliyofanyika katika halmashauri hii ambayo ni mwezi Februari 2024 yameonyesha kuwa manispaa yetu imekuwa ikikabiliwa na maafa yanayosababishwa na majanga mafuriko, upepo mkali, moto, magonjwa ya milipuko pamoja na ajali za barabarani na majini. Natambua kwa sasa manispaa yetu inakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwa jitihada mnazoendelea nazo katika kukabiliana na ugonjwa huo.
Kama mratibu wa maafa wilaya Ilemela, ninayo furaha kubwa kwamba tumepata mpango na mkakati wa kukabiliana na maafa. Mpango unaainisha bayana nani ashughulike na jambo lipi majanga haya yanapotokea, nani atangulie kwenye tukio, Wasaidizi wake ni akina nani? Lakini haiishii hapo, mpango unaainisha rasilimali zitapatikanaje. Mara nyingi tumetegemea kwamba majanga na maafa yanapotokea kila mtu anapiga simu ofisi ya waziri mkuu, lakini mpango umeainisha, tunaita mapping, imetambua wadau wanaoweza kuchangia na kusaidia wako wapi na wana nini. Zipo taasisi za binafsi za afya, ziko taasisi za serikali, wako makandarasi na wadau mbalimbali na taasisi zisizo za kiserikali. Wote wale, kila mtu anayo namna ya kuchangia haya mambo kabla ya kutokea, wakati wa kukabiliana nayo yametokea, hata baada ya kutokea tunarejeshaje hali. Sasa hivi mpango umetuainishia, kumbe kila mpango wetu wa kila siku wa maendeleo lazima utambue viashiria vya majanga, na hili litafanyiwa kazi sasa, kwamba kabla ya mipango kupita lazima tu incorporate, tuingize masuala ya kukabiliana na majanga, hasa ya kupunguza early warning, taarifa za awali za tahadhari ziingizwe kwenye mpango ili hata yanapotokea yasiwe na ukubwa wa maafa kwa jamii yetu.
Mpango huu utaturahisishia katika majukumu yetu ya kazi katika utendaji, kwa sababu mpango umeeleza kwa ufanisi sana ni kwa namna gani tunaweza tukakabiliana na maafa kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo sisi kwetu ni mafanikio makubwa kuwa na mpango huu.